Ya habari wana grupu. Okay, na mimi nimeona niwarekodie kidogo video hapa, nichangie kuhusu mambo ya uzito mkubwa ambayo nimeona mjadala unaendelea kwenye grupu. Ya, mimi kwa experience yangu nimekuja kugundua kwamba sisi watu wa mjini tunataabika sana na mambo ya uzito mkubwa, magonjwa yanayosababishwa na mtindo wa maisha kwa sababu ya matumizi makubwa ya wanga, wakati sisi hatuna kazi za kufanya kwa ajili ya kuchoma mafuta na kuchoma ile wanga tunayotumia. Kwa sababu watu wa mjini sana sana ni unakuta mtu anafanya kazi ofisini, kutumia peni tu, mambo ya kutumia peni na karatasi. Alafu unakula ugali na wali, unapata wanga mwingi mwilini wakati haufanyi kazi ya kutumia ule wanga. Mwisho wa siku sasa ndo mtu tunaanza kupata vitambi nini, ambapo ndo vinakuja kupelekea magonjwa ya figo, kisukari, sijui pressure. Lakini sababu kubwa ni matumizi ya wanga. Na watu tunaambiwa sema tunakuwa wabishi kwa sababu mtu umezaliwa unakula ugali, unakula wali. Yaani tumezoea kwamba ndo maisha yalivyo, kwamba chakula kikubwa ni wali na ugali. Lakini hii ina depend kwa watu wa vijijini, sio mbaya kwa sababu mtu atakula ugali, wali, ataenda kulima, atafanya nini, mwili unajishughulisha, ule wanga unatumika. Lakini sasa sisi watu wa mjini unakuta unakula lakini unashinda ofisini. Kazi zako we ni desk work. Wanga hautumiki. Mwisho wa siku ndo unapata vitambi, pressure, magonjwa sijui ya figo, moyo. Mimi binafsi nilikuwa sijui, maana mimi nilikuwa na uzito mkubwa pia. Mimi uzito wangu wataalamu wanajua kuna ile kitu inaitwa body mass index. Uzito wangu kutokana na urefu wangu nilikuwa natakiwa niwe na uzito wa 68 mpaka 70. Lakini sasa mimi nikafika 87. Yaani nikawa na kama kilo 17 hivi 18 za ziada. Lakini sasa nikaanza kupata changamoto kwa sababu nikawa napata matatizo, mwili unakuwa mzito, na hema juu juu, nikilala nashindwa kupumua vizuri, na koroma. Yaani kwa ujumla mwili wangu haukuwa vizuri. Sasa nikakutana na Doktamathew, nadhani mnamfahamu wengi, mnamuona Dr. yuko sana kwenye mitandao, sana sana Instagram. Mimi ndo nilimuona huwa anakemea sana mambo ya kutumia wanga, kuwa na tumbo na nini. Ni mwanaharakati wa afya. Huyu jamaa alinibadilisha sana kwa sababu nilimtafuta akaniambia, bwana wewe kweli unaonekana una tatizo la moshi. Kuna ugonjwa unaitwa moshi. Nadhani mkienda kumwangalia kwenye akaunti yake ile moshi ameelezea ni kitu gani. Akaniambia lakini kinachosababisha sana ni uzito. Kwa hiyo wewe kabla mimi sijaanza kukutibu, anza kwanza kwa kuacha wanga, ugali, wali, chips hizo, kutumia sukari kama soda, nini. Nikaacha bwana vile vitu. Yaani huwezi ukaamini kabla hata hajanitibu na nini, kunipa dawa na nini, yani magonjwa mengi mimi nilipona, yani yaliisha yenyewe. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba magonjwa mengi yanasababishwa na uzito mkubwa, na uzito mkubwa unasababishwa sana na matumizi ya wanga. Kwa hiyo hili ndugu zangu, naomba tulifahamu na kila mmoja kwa nafasi yake amuelimishe mwenzie, kwa sababu tunapoelekea huko magonjwa yatakuwa mengi sana. Mimi nashukuru baada ya kuacha wanga na ni vitu vingi nimepona. Yaani vinapona vyenyewe. Na wanavyosema kwamba ukiacha wanga na nini unaweza kupona magonjwa yote hapa duniani, mimi naweza nikaamini, nikashuhuda hicho kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujiangalie jinsi unavyokula na kunywa ndio jinsi unavyoamua mwili wako uweje.